Mapokezi ya msanii wa Harmonize Ibraah bado yanaendelea kuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya leo kuachia nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Nimekubali. Ni moja ya nyimbo ambayo watu wengi wameikubali jinsi ambavyo ameimba, lakini pia watu shauku kubwa ambayo walikuwa nayo ni kwamba Harmonize ametangaza msanii lakini bado hawajasikia nyimbo yake kwa mara ya kwanza kwamba ni msanii wa aina gani. Wapo ambao walianza kutabiri kwamba msanii huyu anaweza kawa wa hip hop, wengine wakisema kwamba huyo atakuwa tu wa Bongo Flava. Sasa hayo ni maneno ambayo watu wengi wakiwa wanajiuliza na bado walikuwa hawajapata ule uhakika, na siku ya leo Harmonize akaweza kutoa nyimbo ya kwanza ya msanii wake huyo Ibraah ambaye alitangazwa siku ya juzi jioni. Watu wengi wakajiuliza maswali mengi, wapo ambao wakisema kwamba msanii huyo Harmonize anakurupuka, wengine wakisema kwamba ndo vizuri kwa sababu anazidi kuongeza mastaa, kwa sababu game yetu ya Bongo Flava tunafahamu kabisa kwamba inawakilishwa na watu wawili kimataifa. Kwa hiyo kazidi kupongeza kwa hiki ambacho Harmonize anakifanya, kwa sababu amejaribu kumsapoti msanii ambaye pia alikuwa hajafahamika, lakini yeye ameleta mjini na watu wengi sasa hivi wamezidi kumfollow kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia hata nyimbo yake baada tu ya kutoka watu wametoa comment mbalimbali, na asilimia 90 ya watu ambao wameweza kupata bahati ya kusikiliza nyimbo ya kwanza ya msanii wa Harmonize wamezidi kutoa comment nzuri kwamba ni msanii mkali, anajua kuimba na vitu kama hivyo. Sasa kupitia kwenye page ya Instagram ya Harmonize aliweza kuzua gumzo kwa kuposti posti moja hivi ambayo ilikuwa ikionyesha namna ambavyo zimefunguliwa akaunti nyingi kwenye mtandao wa Instagram. So watu wanatumia jina la msanii wake ambaye ni Ibraah, na kwa upande wa Harmonize akaandika ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa ukimshangaza kwa sababu ni kitu ambacho hata yeye inaonekana kabisa kwamba hakuwaza. Harmonize akaandika hivi: mdogo wangu Ibraah, huu upepo uliokuja nao ni balaa, najiuliza tu kwa nini, au ndio hicho kisura chako cha huruma ulichokuja nacho? Haya bana, wacha tuone hiyo saa 3 asubuhi ambayo ilikuwa ni saa 3 ya leo, ambayo aliweza kufanikisha kutoa nyimbo yake ya kwanza ambayo inafahamika kwa jina la Nimekubali. Ni moja ya nyimbo ambayo imewamaliza watu wengi, na kila mtu ambaye amepata bahati ya kusikiliza nyimbo hiyo, hakuna mtu ambaye ametoa comment mbaya. Yaani hata wale ambao walikuwa wakisema kwamba Harmonize hawezi kutoa msanii mzuri na vitu kama hivyo, wote wamekaa kimya na wengine wamejitokeza kumpongeza, na baadhi ya mastaa mbalimbali tumeona jinsi ambavyo wametoa support yao kuzidi kumsupport Harmonize pamoja na msanii wake huyu ambaye amekuwa akizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya hapo Harmonize akatufahamisha kwamba msanii wake tayari ameanza kuvuka boda kabisa, yani ameweza kupostiwa kwenye mtandao wa Sound City Africa, ambao hawa ni waandaaji wa tuzo Afrika, ambao mara nyingi sana Harmonize amekuwa akishiriki kwenye tuzo mbalimbali ambazo wao wamekuwa wakiziandaa. Na kwa upande wa Harmonize andika ujumbe mwingine ambao pia akasema hivi: mdogo wangu Ibraah, umefungwa nini miguuni? Maana sio kwa mbio hizi, hii kitu mie sijawahi fanya, wanafanyaga wasanii wakubwa hapa nchini. Ongera kaka, Mungu aendelee kukufungulia. Hayo ni maneno ya Harmonize akimwambia msanii wake huyu ambaye ameweza kumtangaza siku ya juzi, na siku ya leo ameweza kufanikiwa kutoa nyimbo yake ya kwanza, na akaweza pale kutagi kampuni hiyo ya Sound City ambayo pia ni waandaaji wa tuzo hapa Afrika, wamekuwa wakiandaa mara nyingi. Lakini pia tumeona wasanii mbalimbali kutoka Tanzania akiwemo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize wakiwa wanashiriki. So tunaona kabisa kwamba mapokezi ya msanii huyu wa Harmonize yamekuwa makubwa, na siku ya jana tuliona jinsi ambavyo followers kwenye mtandao wa Instagram wa msanii huyo wa Harmonize ambavyo walikuwa wakiongezeka, ilifikia hatua kwamba hadi ile account ikawa imestaki kwamba account ni ndogo, lakini watu ambao wanaifollow ama wanaifuata kuifollow ni watu wengi, na hadi ikafikia hatua kwamba account ikaganda, kwamba watu wanazidi ongezeka kwa mfululizo, yani kwamba wanakuja kwa wakati mmoja. So ikapelekea hadi account hiyo ikastaki kwamba watu hawaongezeki, watu hawapungui, lakini ukienda kumfollow pale inakubali, ila kwa pale juu haionyeshi kwamba watu wanaongezeka. So ni kitu ambacho wengi walishangazwa kwa sababu wengi walikuwa wakisema kwamba Harmonize kwa nini ametangaza msanii huyo karibuni mapema na bado hajajiandaa. Ukiangalia kwamba Harmonize amekuwa akipitia changamoto nyingi, na ukiangalia kwamba albamu yake Afro East haina muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu walikuwa wakisema na wakiwa wanamwambia Harmonize bwana ni mtu wa kukurupuka. As you know kwamba tunafahamu jinsi ambavyo Harmonize ametoka WCB, amelipa pesa nyingi, na watu wengi tunaamini kabisa kwamba Harmonize pesa ambayo sasa hivi anayo Sio pesa nyingi. Na kwa upande wake hata siku ile ambayo anamtangaza msanii huyu alisema kwamba hiko hiko kidogo ambacho hanacho, na management yake imeamua kugawana, yani kwamba kugawa bajeti ya Harmonize pamoja na huyu msanii mpya ili kuhakikisha kwamba wanamsupport, lakini pia hata rebo yake pia iwe na msanii ambaye atasaidiana na Harmonize kupeleka muziki wetu Bongo Flava kimataifa zaidi. So tunaamini kabisa kwamba kitu ambacho anakifanya Harmonize, japokuwa hana hela kama ambavyo walisema, lakini bado anaonyesha support kubwa. Unajua Harmonize amekuwa ni mmoja wa wasanii ambao wana lifestyle ya peke yake kabisa, kwa sababu unajua hata ukiangalia jinsi ambavyo ana interact na wasanii wenzake, wasanii wa kitambo, ukimzungumzia Kiuchila, ukizungumzia P-Funk Majani ambaye ni producer kutoka hapa Tanzania ambaye amefanya kazi kubwa, lakini pia ukiangalia Lady Jaydee amekuwa pia ni rafiki yake wa karibu, pia akina Zamaradi amekuwa ni rafiki wa Harmonize sana. Kwa hiyo kabisa kwamba Harmonize amekuwa ni mmoja ya wasanii ambao wana heshima kubwa, pia wanajua kitu gani ambacho anakifanya, lakini pia amekuwa akithamini wale ambao wamemtangulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho Harmonize kinambeba sana. So sasa hivi ambapo anakuja kutangaza msanii wake, inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye anatamani game yetu ya Bongo Flava kufika mbali zaidi. Na tukiangalia hata albamu yake Afro East imezidi kufanya vizuri Afrika, jinsi ambavyo amezidi kujituma. So tunaamini kabisa kwamba Harmonize jinsi ambavyo anaweza kusupport vijana, na kikubwa ni kwamba tunamuombea tu dua kwamba hii hatua ambayo ameweza kuipiga aendeleze, aendelee kupambana ili kuweza kutengeneza vijana wengi ambao pia watazidi kupeleka muziki kimataifa, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba sasa hivi watu muziki wanaujua, yani kwamba kizazi cha sasa hivi, wasanii wa sasa hivi ambao wanakuja ni wasanii ambao wanajielewa na wasanii ambao wanajua nini maana ya muziki, nini maana ya kipaji, na wanaamini kabisa kwamba kipaji ni maisha. Tunaona Diamond Platnumz, Harmonize, maisha yao yamekuwa mazuri kupitia muziki huu ambao watu wengi wamekuwa wakiufanya. Hata pia wasanii wa zamani ambao walikuwa wakijapata faida kupitia muziki huu ambao wasanii ambao sasa hivi wanafanya pia wanaonyesha kwamba kumbe muziki inawezekana ukafanya muziki na ukapata pesa nyingi, ukaendelea kuishi vizuri, maisha yako kama mazuri, ukamiliki magari, ukamiliki majumba kupitia muziki. So tunaamini kabisa kwamba changamoto ambazo Harmonize amekuwa akizipitia pia ni changamoto ambazo zinampeleka kuelekea kwenye mafanikio makubwa zaidi. So hizo ndo story ambazo zimezidi kutrend. Kwa upande wako niache comment kuhusiana na msanii mpya wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la Ibraah, ambaye sasa hivi amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu amekuwa akizungumzia, lakini pia watu wakija wanajiuliza kwamba kumbe Tanzania kuna wasanii wengi wazuri, kwa sababu hata huyu msanii ambaye ametangazwa na Harmonize hakuna mtu ambaye aliwahi kufikiria kwamba kuna msanii ambaye anaitwa Ibraah ambaye hatamtangaza Harmonize. Waliamini kabisa kwamba wasanii ambao wanafahamika na vitu kama hivyo, lakini tumekuja kuletewa radha fulani hivyo. Unajua comment nyingi ambazo nimekutana nazo, watu wanasema kwamba msanii wa Harmonize kama Rich Mavoko hivi, lakini anakataa. Kuna muda unaweza kusikiliza ukadhani kama Marioo, lakini bado. Kwa hiyo kuna ladha fulani ambayo anayo ya kitofauti kabisa. Watu wengi wanaamini kabisa kwamba hiki ni kipaji ambacho pia kitaleta matunda mengine baadaye. So story ambazo zinazidi kutrend, kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo pia itakusaidia kwa kwanza kupata update zetu pindi ambapo tutakuwekea. Lakini pia usisahau kuachia ujumbe mfupi kwenye hapo chini, lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV. Ukitufollow itakuwa poa sana, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia story zote ambazo zinazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii.